Pia tutoke ndani tukiwa na maono mapana, lakini pia tutoke tukiwa na zile ndoto ambazo tumejiwekea kule. Kama zimeshindwa kutatuka, basi leo tuone kwamba kuna ufunguo wa kufungua ndoto zetu kuendelea mbele zaidi. Vijana oye! Lakini niichukue fursa pia niwaombe kwamba elimu tutakayoipata leo hapa, sisi tuwe mabalozi wa wenzetu kule katika sehemu tutakazokwenda, kwa sababu wahitimu ni wengi waliopo kwenye mitaa, lakini viongozi wetu hapa hawakuweza pengine kutufikia sote kwa wakati mmoja. Wanaowezesha sasa vijana kiuchumi kuweza kupata mikopo, kuweza kupata ruzuku, kuweza kupata na mafunzo ya kuweza kufanya nini, kujikomboa kimaisha. Sasa hapa hakuna sababu ya kusema wewe hujazungumza na Dr. Mwinyi. Umezungumza na Dr. Mwinyi, mwakilishi wake amefika, kafika mratibu wa MAIDO, kafika mratibu hapa wa KISTI, kafika hapa katibu wetu hapa, kazungumza mengi kama kijana mwenzenu. Kwa hiyo ni wajumbe wamekuja kuwakilisha taifa hapa kupitia mradi wao huu wa MAIDO. Sasa uwepo wao hawa tuone kwamba tunaunganika sasa kuyafikia malengo ya Dr. Mwinyi ya kumkomboa kijana. Vijana oye! Vijana na maendeleo oye! MAIDO oye! Sebe safi!
Azmina Asedi Jabir ndiye katibu kutoka kwenye taasisi ya Mikunguni Youth Development Organization MAIDO. Nembo yetu ile pale juu inakaa mti, alafu inakaa watu wawili, kila mmoja yuko kwenye kazi yake. Tumeona ile nembo pale, ile nembo inawakilisha kila kitu. Sisi MAIDO bwana, ni Kiswahili tunaitwa Jumuiya ya Vijana wa Mikunguni. Taasisi yetu, ndugu mgeni rasmi, imeanzishwa mwaka 2002, lakini imepata usajili rasmi kabisa mwaka 2003. Kutoka hapo mwaka 2003 sasa tumekuwa tukifanya kazi zetu kiuweledi na kiupekee katika kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa vijana wenzetu. Wakati huo mnaweza mkashangaa wanafunzi, 2002 mpaka leo mbona bado vijana? Enzi hizo kulikuwa kuna na vijana wenzetu, lakini sasa hivi tayari umri ushawatupa. Kwa hiyo wamekuwa wazee. Kwa hiyo kwa vile wao washakuwa wazee na jina la taasisi linatugusa sisi vijana, wao wameamua kutukabidhi sisi majukumu kwa ajili ya kufanyaje? Kusongesha lile gurudumu la taasisi na kuhakikisha vijana wenzetu kwenye hichi kipindi tulichopo wanapata yale maendeleo ambayo sisi tunayaona. Huenda kwa kipindi hicho, miaka hiyo, kukawa kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu kwa wakati ule, lakini kwa sasa hivi si hatuwezi kusema tunaenda na zile zile ndoto zao. Sasa hivi tuna ndoto zetu za utofauti. Mheshimiwa Rais hapa, Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, yeye anakwenda na uchumi wa buluu. Sasa kipindi kile ilikuwa hakuna mambo ya uchumi wa buluu, ingekuwaje? Mambo yangekuwa mkanganyiko. Lakini sisi, ndugu mgeni rasmi, kama taasisi tunafanya kazi sekta zote zinazowagusa vijana. Shule kamaliza elimu ile ya lazima, bado anahitaji kuona kuna fursa nyingine mbalimbali ambazo huyu kijana akizitumia na akizipata ana uwezo wa kufanyaje? Kujikwamua kiuchumi, aidha kuajiriwa ama kuweza kuajirika. Sawa, eh? Lakini si hivyo tu. Mwenzetu kutoka KISTI pale alikwambieni, ukiachana na hivi VTA, kwa maana vituo vya elimu mbadala vitakavyokuwa vinajengwa, bado pia kuna vituo vingine mbalimbali vitakavyokwenda kuboreshwa, kuna vituo vingine vitakavyokwenda kujengwa. Kwa mfano kama hicho cha masuala ya ubaharia amekizungumza pale, vitu vingi vitakwenda kuboreshwa na kujengwa kwa ajili yetu sisi vijana. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda kuziona hizo fursa. Kutakuwa na chuo kikuu pale Suza ambacho ndio kitakuwa kinasimamia masuala hayo ya mradi wa mambo ya ubaharia. Kwa anayejiona mimi nimesoma science na hisi hasa hii fursa mimi na huku nilipo nimezoea mimi kuzamia zamia inanifaa. Manake huyo sasa sisi tumekuja kumuonyesha njia, nini afanye, wapi apite ili aweze kufikia yale malengo ambayo anataka kuyafikia. Lakini ukiachana na Suza, pia tuna wenzetu ambao huwa tunashirikiana nao ni KISTI, nao pia wanakuja ama tunakuja tunawaleta mbele yenu ili kusudi sasa waweze kuelezea zile fursa zinazopatikana kwenye masuala Mambo ya kisayansi, mambo ya mechanics hayo na vitu vingine. Wanawake tumekuwa tukijiweka nyuma. Mradi unatuambia 50% ya wanawake ndio wanaotaka wawaone wakiwa wamenufaika kwenye mradi huu wa SEBEP. Kipindi cha LCD ilikuwa hakuna namba rasmi, na ndio maana vijana wengi wa kiume wakakimbilia fursa. Lakini sasa hivi mradi huu ukasema hapana, lazima watoto wa kike nao waonekane. Watoto wa kike tunakimbia fani za ufundi, watoto wa kike tunakimbia fani za ubaharia, watoto wa kike tunakimbia fani tofauti tofauti kwa dhana zetu tofauti ambazo sisi tunazo. Huenda zikawa ni dhana potofu ambazo huwa zinatufanya sisi tusifanye nini? Tusipige hatua. Sawa? Kwa tumekuja hapa kuwaelewesha, kuwafahamisha, kuwaonyesha fursa za aina hiyo. Lakini pia si tu kwamba tuko na SUZA na KIST, bali pia tuko na hivyo VTA, tuko na wenzetu wa VTA, tuko na utalii, masuala ya utalii, mambo ya mapishi, mambo sijui ya kutembeza wageni, mambo tofauti tofauti ya utalii. Pia nayo mradi yamegusia. Lakini kubwa kuliko, mnajua kitu gani? Mradi pia unafanya kazi kwa ukaribu zaidi na taasisi ya ZEEA. Nani